Hapa mteja tunajenga fensi kama mnavyoona hapa, itakuwa ni sehemu ya mlango. Hapa ni sehemu ya mlango, sehemu ya geti. Unaona ni sehemu ya geti hapa, na haya ni urembo ambao tutaudesign baadaye kama mnavyoona hapa. Nazidi kukuonyesha. Napenda tu nitume kazi zangu, pamoja na kuwa tayari nimesha kuwa maarufu kidogo, kazi nazipata, lakini sitaki kuchoka na kukata tamaa kuendelea kuwaonyesha watu ninachokifanya. Kuna wengine wanakuwa wateja wapya, hawajui kinachofanyika. Huyu ni fundi ambaye tunafanya naye kazi na ni fundi mzuri sana na kazi anaijua sana. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunaendelea kujenga fensi kama mnavyoona, na hii nyumba tumeipaua na kuijenga pia. Nafikiri nimekuwa nikituma clip mara nyingi na umekuwa ukiona ni nyumba ambayo tunaipiga fensi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nitakuwa ninajaribu kutuma video. Siwezi kutuma kila video nitume clip, kila clip nitume namba ya simu. Kuna wakati mwingine naacha. Kwa hiyo ukiwa unahitaji namba ya simu, ukiendelea kupekua tu utapata clip nyingine ambazo nimeweka na namba ya simu. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa, unaweza ukaona namna gani nimeaminiwa kufanya kazi hii hapa mwenyewe. Kwa hiyo nina uzoefu wa kufanya kazi. Maanake wengi nimekuwa nikiposti wananiuliza maswali kwamba je, na nyumba majumba makubwa unayajenga, kwa sababu labda naposti vijumba vidogo. Nafanya kazi tu zote, lakini pia hata kama nikialikwa kwenye kazi ndogo, siwezi kudharau kazi, namfanyia mtu tu, kwa sababu tayari ukisha kuwa fundi usiangalie kwamba mimi nina classic, yani kwamba mimi niko classic, unajiclassify kwamba wewe ni mafundi wa matajiri. Bado Mungu anaweza akakushusha akakufanya uwe fundi wa vibanda na vyoo. Kwa hiyo inatakiwa tu mtu kujali ambaye hana na asiyekuwa nacho, wote wanatakiwa wafanyiwe kazi. Kama unavyoona sasa, fundi yule kule, yule kule nilikotoka kwenye mzunguko, yupo kule mbali. Kwa hiyo unaona ni namna gani ni eneo kubwa sana ambalo tunafanya kazi. Nimeanza kulizunguka na sasa hivi nimefikia kwa fundi mwingine tena, huyo hapa anaitwa,
Yo man. Fundi Amos.
hebu waambie unaitwa fundi nani?
Ah, anaitwa Fundi Amos.
Anaitwa fundi Amos. Tunafanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo tupo pamoja tunafanya kazi.
Amo boy.
Ni kazi ambazo tumezizoea na tunafanya kazi tu kwa uaminifu, wala hata hamna tatizo. Hii ni clip nyingine ambayo nimeamua niwatumie wateja wangu. Naona kina Halima Hamisi sasa hivi siwaoni, sijui mmepotelea wapi. Uliibiwa smartphone Halima nini? Maana umepotea kweli, na wengine wengine kidogo mmenitenga, siwaoni mkilike na kushare. Sio vizuri, msinitenge bwana. Tupo wote, tupo wote. Msinisahau, tupo wote. Kwa hiyo nimezunguka, nimeingia tena ndani. Namuona tena fundi kwa ndani.